Familia za Malawi zilifanya mazishi yenye hisia nzito siku ya Jumatano ili kuwakumbuka na kuwazika waathirika, huku Rais Lazarus Chakwera akiitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia wakati idadi ya vifo ikizidi kuongezeka.
I am personally so devastated.
Mimi binafsi nimesikitishwa sana. Unapopita mbele ya majeneza haya mengi, huwezi kuacha kutoka machozi, kwa sababu wapendwa, familia moja wote wamefariki kwa dhoruba hii na wengine wengi wameguswa. Unahisi huzuni kubwa kwamba tunapata athari za mabadiliko ya hali ya hewa na unafahamu, tunajihisi hatuna jinsi.
Climatic changes.
Manusura kutoka katika kijiji cha kusini mwa Malawi siku ya Jumatano walikumbuka jinsi maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na kimbunga Freddy yalivyoosha nyumba, huku baadhi ya wakazi wakiwa wamelala ndani.
Ayi, uyuyu wapumuka, anathawa, koma agogo ake amene sakupezeka ndi mpongozi wawo ndikachizukulu kakang'ono ndikamene sika.
Jamaa wa wakazi katika kijiji cha Mtauchira kilichopo huko katika wilaya ya Chiradzulu wanawatafuta wanafamilia wao ambao wamepotea, wakati wengine wakijaribu kupata vitu vyao ambavyo vimefukiwa katika matope. Tamara Black, manusura wa maporomoko ya ardhi, anaelezea.
Koma amene ambiri amene timati tituluke nyumba,
Watu wengi ambao walikuwa wanajaribu kukimbia kwenye nyumba zao ndio waliojeruhiwa sana. Walibingiria kwenye mawe kutoka milimani na kwenye miti ambayo imeng'oka. Nilichokiona kilikuwa kinatisha sana, kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Nilipotoka ndani ya nyumba, ilikuwa kama vile mbingu ilikuwa imesongea. Miti ilikuwa imekatika na ilikuwa inasongea. Nilijaribu lakini nilishindwa kumwokoa mtoto wangu, lakini bahati nzuri mtu mwingine aliweza kumkamata na kumchukua na kumtoa kwenye maji.
pamene amazati awa iyi nditenge mwana ndithawise, ndi pamene amazakumana ndi madzi.
Freddy kimepitia kote kusini mwa Africa kwa mara ya pili katika muda wa mwezi mmoja mwishoni mwa wiki, na bado kilisababisha mvua nyingi sana siku ya Jumatano na kudumaza juhudi za uokozi. Idara ya majanga ya Malawi katika taarifa yake imesema kwamba idadi ya vifo kutokana na dhoruba ya pili ilipanda na kufikia watu 225 kutoka 190, huku watu 707 wakiwa wamejeruhiwa na 41 hawajulikani walipo. Gift Daniel, manusura mwingine, alisema alifanikiwa kumwokoa mke wake na watoto wake watatu, aliwapoteza wakwe zake na wanafamilia wengine.
Veka ndithu kuti.
Maji yaliponichukua nilifanikiwa kushika mti na kupiga kelele kumwita mke wangu. Alikuwa amechukuliwa na maji na vifusi na alikuwa na mtoto mgongoni. Nilifanikiwa kumvuta na kumwokoa. Bahati nzuri mtoto wetu mkubwa alikuwa amepanda kwenye mti aliposikia kuna mafuriko. Hivyo ndivyo alivyoweza kunusurika.
Jeshi, polisi na chama cha Msalaba Mwekundu nchini Malawi na mashirika mengine ya misaada yamekuwa yakifanya msako na juhudi za uokozi. Usambazaji umeme nao umeharibiwa vibaya sana pamoja na madaraja kuvunjika na barabara kuharibiwa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema katika taarifa yake kwamba limesikitishwa sana na uharibifu mkubwa na matokeo ya kimbunga Freddy ambacho kimewaathiri takriban watu zaidi ya 16,000 kote katika wilaya 10 mkoa wa kusini mwa Malawi. Katika nchi jirani ya Msumbiji, kiasi cha watu 21 wamefariki hadi ilipofikia Jumanne kwa mujibu wa idara ya majanga. Khadija Riami, VOA, Washington.